Anaweza kumpa mtoto wake jiwe, je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni? Baba, kumbe unatuwazia yale yaliyo mema. Baba, na mimi nimepomoka mbele yako, nimepomoka mbele yako, nimepomoka mbele yako, nimepomoka mbele yako. Karabasundukapa. Moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada ndani yangu, ndani yangu Baba, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani ya kila mtu aliyekuja leo, ndani ya kila mtu aliyesogea leo kwenye ibada hii, ndani ya kila mtu karabashundurubusata. Baba, umenionya mengi, umenionya mengi, ndiyo Bwana, nami Bwana nimeamua kuyafata yale ambayo nimevunja mapenzi yangu. Karabasotokapa karabasondushandarabasotoka kayamandu, ukaniambia wanao Baba karababababandu ikayabashundurubusata ikayabashundurubusata. Ukanipa jukumu, ukaniambia kabla ya kuwahubiria watengeneze kwanza, watengeneze kwanza maisha yao, ili utakapopanda mbegu ipandwe katika shamba lenye rutuba. Karabasundukapa kayabashundurubusata yabandukapa. Na uleta na upeleka moyo wako mwanangu, na ubeba moyo wako na upeleka mbele za Bwana. Mbegu hiyo itapandwa wapi? Mahali ambapo pana matatizo, mahali ambapo pana miiba imesongwa na shughuli za dunia. Karabasondokapayabababababadu kayabashundurubusata. Leo Baba aliniambia kabla sijapanda neno ndani yako, je, mahali ambapo neno litaenda kutua patakaa? Karabasondokapa. Nasogeza, nasogeza, namsogeza mmoja mmoja, namsogeza mmoja mmoja aliyopo ndani ya nyumba hii, nampeleka mbele za Bwana, nampeleka mbele za Bwana, nampeleka mbele za Bwana. Mwingine tangu semina inaanza, mbegu inapandwa, ni kweli inapandwa, lakini inapopandwa haimei vizuri kwa sababu hana mahusiano mazuri na wewe, na tumebakiza siku 2 tu Baba. Kaya bashundurubusatayanta karabashundurubusandarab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 a Tunataka tukuombe Bwana ili huo uvumi tuuone ukigusa midomo yetu, tuuone ukidondosha machozi kwa ajili yako, tukiona ukipita kwa kijana wa kiume na mwili wake ukiwaka moto usiokuwa wa kawaida. Haya mando ya wapi yale maneno uliyosema ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Karabashanda la baba babando kapaya babando. Leo naongea na hekalu hapa, nazungumza na hekalu hapa, hekalu ambalo likijaa neno leo, karabashanda la basondo shanda la babando, likwa lile hekalu, lile hekalu la ibada, lile hekalu la ibada ya mashendere babando, na maneno yako yanayosema ya mashendere babando, uliposema nami roho ikaniingia. Mwingine leo aingiliwe na roho ya nguvu ya Mungu imashanda la babando, mwingine imashondorobosatani. Mahali ambapo Bwana wewe huwa unatembea hakuna kiumbe ambaye huwa anakaa. Mahali ambapo huwa anatembea anasawazisha ndoa yeye. Je, Baba tuombe nini? Tumeomba, tumeandika kwa kutumia akili yetu, tumekuja mbele yako tukasema utusaidie, lakini wewe unasema njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, kijana huyu anahitaji pumziko, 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 pumziko. Ukasema Baba tuwaache waganga ili tuje tutafute wewe. Ukasema Baba tuwaache wale waganga ili tuje ili wewe useme na sisi. Yamashandolebobosa ikaya baba baba babando yereba sondorobobo shamandara babando ikara baba babando sondorobobo shamara babando yakara baba baba babando kapara babando kapaya babando yamashandoro babando. Ukasema Bwana njooni, njooni, nasi Bwana tukaitika, tukaitika wengine tukiwa Mkondogwa, tukaitika wengine tukiwa Kasheshe, tukaitika wengine tukiwa Iringa, tukaitika wengine karabashenderebosata tukiwa namba 5, tukaitika tukiwa kwenye makazi ambayo tunakaa, tukaitika tukiwa wengine tunaenda kwa waganga, tukaitika wengine ambao tulikuwa tumechoka, tukalitii lile neno lako ambalo Bwana ukasema njooni, njooni, njoo kijana wangu, njoo, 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 njoo mama ambaye umechoka, njoo, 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 njoo mama ambaye umechoka, njoo kaka ambaye umechoka, njoo, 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 njoo. Nasi Bwana tukaja kwenye nyumba yako, tunahitaji mguso wako wa ajabu, tunahitaji nguvu yako ya ajabu. Kila mtu omba, mwambie Bwana, semina hii mimi nang'ang'ania, haya, yaani sikubali iniache hivi hivi, sikubali sijataka moto mpya, sikubali roho yangu imejaa makunyanzi, sikubali roho yangu haijawahi kuomba hata lisali moja, sikubali kwa sababu sijawahi kunena kwa lugha ambayo imashandalabanda. Wewe Bwana unatupa lugha mpya, unatupa lugha mpya. Kuna mwingine umenena kwa lugha kwa muda mrefu na nena yako imekuwa ni aina moja. Ina maana lugha mpya Bwana alitaka uipate leo. Ina maana Bwana alitaka lugha mpya uidake leo. Ina maana Bwana alikuwa anataka sasa aanze kusema na wewe kwa lugha nyingine, sio vile ambavyo umezoea, sio vile ambavyo umezoea, na vile ambavyo unakuwa umemzoea Bwana, Bwana anashindwa kufanya kazi juu yako. Karanteka yabakantoka pa kete kanta kente pashanta. Baba mimi si kitu chochote, Baba mimi si kitu chochote, Baba mimi si kitu chochote, Baba mimi sio kitu chochote, Baba mimi sio kitu chochote, Baba mimi sio kitu chochote. Mimi napungua ili wewe uongezeke. Waguse wanao mahali walipokaa, gusa kijana mahali alipokaa. Hajawahi kuomba, hajawahi kuomba, hajawahi kuomba, na roho ya maombi ilishaondoka. Baba, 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 tutaurisije ule ufalme ambao umesema Bwana, wanaopaswa kumiliki ni wale wenye nguvu, wanaopaswa kumiliki ni wale vijana wenye nguvu, wanaopaswa kumiliki ni wale vijana ambao Bwana umewaandikia, kwa sababu wanazo nguvu za kumshinda yule mwovu. Baba, mpe nguvu kijana wangu mahali hapa. Pokea neema ya kuwa na nguvu ya Mungu. Kakapayete katetekepa. Pokea nguvu ya kuwa na neema ya Mungu. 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 Neema ya Mungu ivamie akili yako. Neema ya Mungu ivamie macho yako. Neema ya Mungu ivamie uso wako.
Shandala babando, ninamwona mtu nguvu ya Mungu inapita ndani yake. Karababando, vitu vinatembea ndani yako, vinataka vikimbie. Karababando, wewe jiachie tu mbele za Bwana. Bwana anasema anapitisha mpaka kwenye macho, anapitisha mpaka kwenye macho. Anasema ile siku ambayo ulitokea uvumi wa Pentekoste haukuwahi kujirudia. Baba ananiambia ibada ya leo haitatokea nguvu ambayo itatokea leo. Ayara bashere basotokapa, ananiambia anang'oa mpaka viumbe waliokaa ndani ya mtu. Sharaba sotokapa ya bababando kapa ya babando. Ewe jini uliyekaa ndani ya mtu, hii nguvu ya Mungu inapotembea, fanya haraka mwachie, fanya haraka mwachie, fanya haraka mwachie, fanya haraka mwachie. Mwanangu, pokea hiyo neema na nguvu ya Mungu ndani yako. Pokea ambao unasumbuliwa macho, ewe mashaka. Bwana anasema anaingilia kati, macho yako yatatoa machozi yenye moto, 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 moto usiokuwa wa kawaida. Imando shendele baba. Bwana ananiambia kuna kaka mmoja hapa karababando, kila ukijilazimisha kuomba kitu kinakataa, kila ukijaribu, kijana wa kiume, kila ukijaribu kuomba moyo unakataa, kila ukijaribu kumtafuta Bwana majukumu yanakuwa mengi na hakuna unachokipata. Bwana anasema achia kinywa chako ili yeye akutumie. Bwana anasema yuko tayari kukuhudumia leo. Hiyo neema ya kuhudumiwa mwanangu ije juu yako, hiyo neema ya kuhudumiwa ije juu yako, hiyo neema ya kuhudumiwa ije juu yako, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ya kuhudumiwa. Sharabasondokapa ya banda ya bandele baba bando. Yuko anayechunguza mpaka sirini, yuko anayeona mpaka sirini, yuko anayesema mpaka sirini, yuko anayeponya kuanzia mtu sirini. Mwanangu, neema ya kupona, neema ya kuvuka, neema ya kuomba ijae kwa wingi, ijae kwa wingi, ijae kwa wingi. Karababando, kama uombi, omba, omba kunena kwa lugha ramando kababando, omba hapo hapo karababando kayabanda kama shundurubusuto. Hata kama hujui kuomba usituangalie, wewe omba karababando, moto utakugusa hapo hapo. Yabashendere babando kapaya baba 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 ibaba baba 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 bando kapaya babando Ikaya babando, wewe unayetembea kwenye mikono yake, huu moto unapotembea unakufuata hapo hapo. Kaya baba bando. Na Bwana ameniambia hakuna pepo atakayekaa. Pepo mnaosikia sauti za ndimi za moto, fanyeni haraka muondoke ndani ya mtu. Kaya bashete na kuchanganya kichwani, toka shakate kepasha takapa keteke pasha takapa shata kepasha teke pashata kepasha teke pasha takapa shete kapasha teke pasha takapa shete kepa kaya bashente pasha takapa kaya mante shantele bakata ikaya mantuka pashandara babando yarababando kapaya babando. Hakuna kiumbe atakayekaa ndani ya mtu, hakuna joka atakayekaa ndani ya mtu. Neema ya nguvu ya Mungu mwanangu ije juu yako. Karababando ikayabashundurubusata ikaya mama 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 ndokubushandarabando. Kuna mtu utakapokuwa ukinena, Mungu anakubadilishia lugha mpya, anakupa lugha mpya. Kuna watu wataanza kunena kwa lugha nyingine, utashangaa kinywani mwako hauneni vile ambavyo umezoea. Ina maana kule kuzoea kulimfanya hata Mungu asikutumie, kule kuzoea kulimfanya hata ushindwe kumjua Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, kulimfanya mshindwe kumjua. Ikaya mandara mama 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 mando ikaya mando sotorobo okoro momo mondo sotorobo kara mama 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 mando sotorobo.
Yesu aliahidi atatupa msaidizi mwingine, yaani Roho wa kweli akae pamoja nasi. Roho wa kweli akae ndani yako. Roho wa kweli anapokuja atawaongoza awatie kweli yote. Pokea neema, mtapokea nguvu mkiisha kuajilia kwenu yule Roho Mtakatifu. Yote haya Baba ni maneno yako. Asante kwa sababu umetupa hiyo neema katika jina la Yesu. Kila mtu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu moyo wa ibada kwangu tayari. Niko tayari, sema na mimi, panda mbegu ndani yangu. Mwambie Bwana, panda sasa mbegu ndani yangu. Niko tayari, niko tayari. Panda mbegu ndani yangu, niko tayari Bwana. Korobusataya. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Baba, asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya neema. Wewe unaniijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Nasimama mbele ya Goliati. Asante Roho Mtakatifu. Sema haya maneno. Hebu sema, Bwana Yesu, tengeneza moyo wa ibada ndani yangu. Hebu sema haya maneno, sema Bwana Yesu, tengeneza moyo wa ibada ndani yangu. Hebu mwambie Bwana, hebu sema Bwana Yesu, tengeneza moyo wa ibada ndani yangu. Hebu sema tengeneza moyo wa ibada ndani yangu, ili niyasikie maneno yako na wewe unisaidie kwa jina la Yesu. Niko tayari Bwana, panda mbegu ndani yangu, na hii mbegu ikaote ikazae matunda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Asante Roho Mtakatifu. Hapo sasa naona kuna mtu niko tayari sasa kusema amen. Wakati nataka kuanza kuomba nikasikia tengeneza kwanza moyo wa ibada. Kaya bashata. Ujumbe wangu unaitwa nasimama mbele ya Goliati. Ujumbe wangu unaitwa nasimama mbele ya Goliati. Naomba tuanzie kwenye kitabu kimoja, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 hadi 47. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambapo ni Daudi. Daudi yule yule mtumishi wa Bwana ambaye Mungu alitupa neema tuanze kufuatilia maisha yake. Tunaanza kuona akawa anamwambia, wewe unaniijia mimi kwa upanga na kwa fumo na kwa mkuki, bali mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Naomba turudie kwa pamoja. Hebu sema, wewe unaniijia mimi. Sasa yaya maneno yageuze yawe sehemu ya maisha yako. Hebu sema, wewe unaniijia mimi. Hebu sema, wewe unaniijia mimi kwa upanga, kwa fumu, kwa mkuki, bali mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Hebu sema wa majeshi. Huyu ni Daudi, nisikilize. Daudi baada ya kuwa amepakwa mafuta, ukiachana na vile vitu ambavyo nilikuwa nimekufundisha siku zilizopita, Mungu huwa ana kawaida ya kumchagua mtu huyo mmoja kwenye kila familia, na ndio maana hapa kanisani hatuna, hata tukipata mchungaji msaidizi ni msaidizi, lakini baba anabaki kuwa baba. Mungu huwa ana kawaida ya kuchagua, anachagua mtu mmoja. Huyu mtu Mungu akamchagua, anaitwa Daudi. Daudi akachaguliwa, akapakwa mafuta. Kwenye familia Mungu akija haangalii wote, anachagua huyo mmoja, huyo Mmoja. Kwa nini leo tunapoanza kufanya ibada nimekwambia kwanza tusogee mbele za Mungu? Nimemwogopa Mungu sana. Amen. Jana wakati tunafanya nikawa nasema Mungu ataanza kuachilia mapigo. Mungu ataanza kuachilia mapigo. Leo nikapata simu kama tatu za yale mapigo yametimia. Sijui unaelewa? Yale mapigo ya jana. Yaani jana kuna watu wengine wametoka ibadani wanamshuhudia Mungu, wanasema yani sio kama, yani anasema yale mambo ambayo Baba uliyasema jana yametokea vile vile. Simu tatu, tatu, tatu. Na nikaanza kujiuliza, na Mungu bado akaniambia niko pamoja na wewe. Ina maana akisema niko pamoja na wewe, ina maana yuko pamoja na sisi. Hakuna mtu kudondoka hapa. Utawaona adui zako wakidondoka, lakini wewe hudondoki. Nakupa hiyo neema, utawaona adui zako wakidondoka, wewe hautadondoka. Hebu sema mimi sitadondoka. Ongeza sauti yako, mimi sitadondoka. Hebu sema tena, mimi sitadondoka. Rudia tena mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hilo neno sasa ulioliweka ndio silaha sasa. Sasa Mungu ana kawaida kwenye familia anachagua huyo mmoja ambaye anamfanya kuwa kama Daudi. Yaani anamfanya kuwa kama Daudi. Mungu akitaka kuchagua mtu, anamchagua mtu mmoja ili yeye asimame kwa ajili ya kuwakilisha familia. Daudi akapakwa mafuta na mtumishi wa Mungu, baadaye akakutana na mtu mmoja ambaye mtu mmoja anaitwa Goliati. Kila mtu hapa ana Goliati. Hebu muulize mwenzio, Goliati wako unamjua? Goliati ni yule mtu mwenye ujasiri wa hali ya juu ya kukutukana huku na wewe unamuona. Sijui unaelewa? Yaani ni yule ambaye unapita anakwambia kaone na kenyewe haka. Hebu sema amen. Msaidieni, mwekeni pale. Mungu, nilikwambia Mungu atafanya mambo makubwa. Mwekeni pale. Mungu huwa ana kawaida ya kuchagua. Karabashundurubusata. Amechaguliwa. Amechaguliwa kwenye familia huyo. Amechaguliwa, amechaguliwa. Kaya bashata ya mtereba, kaya basata. Karabashundurubusata. Mwekeni hapo, amechaguliwa. Mfunikeni na kitenge. Mwenye kitenge kimoja mfunike hapo. Hapo hapo utaona Mungu atakayoyafanya. Umechaguliwa. Hebu sema nimechaguliwa. Hebu sema nimechaguliwa. Sijui kwa nini hataki shetani niseme kwamba kuna mtu amechaguliwa hapa. Sema kuna baadhi ya mambo ambayo nikikwambia uyaseme wewe unaona kama ni kawaida. Ndugu zangu, kuna mtu amechaguliwa hapa. Na leo nimeambiwa nimtoe aende. Ndio maana kuna hii Biblia utamuona mtumishi wa Mungu anasema hivi, msimuombe, mwekeni tu hapo hapo, Mungu atamsaidia kwa sababu amechaguliwa. Angalia sasa kitu kimoja. Daudi anapakwa mafuta kuwa mtumishi wa Mungu. Amen. Na Mungu anamchagua peke yake kwenye familia, mtu huyo mmoja. Alafu baadaye Mungu anamwambia sasa, nimekutia mafuta. Anaenda kwa Goliati. Goliati nimekwambia unamjua? Kama unamjua, Goliati ni adui asiyejificha. Yaani yule adui ambaye anakutukana, yeye anakwambia bwana Yona Edina muone alivyo. Okay, muone mrefu sana kama ngongoti. Ona duka lake. Oh. Ukiwa bonge sana angalia libonge hilo. Ukiwa mnene, ukiwa mwembamba, oya, ona huyo upepo utamdondosha. Yaani ni yule adui ambaye anakusema mbele za watu, alafu wewe huna cha kumfanya. Huyo anaitwa Goliati. Na leo ujumbe wangu ni kwamba Goliati tunasimama mbele yake. Alafu tutamwambia wewe unatuinjia kwa maneno na uchawi na uganga, ila sisi hatuna hivyo vyote. Tunalo neno la Bwana wa majeshi. Na habari yake ni kwamba tukimwambia hivyo Jukumu letu ni kuanza kwenda kumfuata Goliati. Daudi alivyosema hivyo, Daudi amesema hivi, amwambia Goliati, akawauliza huyu ni nani? Akasema huyu ni Goliati, ni mtu wa vita tangu ujana wake. Yaani kwa lugha nyingine ni mganga tangu siku za ujana wake. Hebu sema amen. Yaani ni mganga tangu siku za ujana wake. Alafu Daudi akasema licha ya kuwa huyu ni mganga, licha ya kuwa na mambo mengi, akamwambia hivi, wewe Goliati, wewe. Hebu sema wewe Goliati. Hebu sema kichwa chako kitakuwa halali yangu leo. Ongeza sauti yako, hebu sema kichwa chako kitakuwa halali yangu leo. Unaanza kunielewa sasa kwamba tunachotaka sasa hivi ni mwendo wa kuchimba chepe. Goliati inabidi achimbiwe chepe na kichwa chake kiwe halali ya mizoga mahali. Hebu sema amen. Kichwa chake kiwe halali ya mizoga mahali. Ninavyoongea hivi, kwenye mikono yangu kuna nguvu inatoka hapa. Kuna nguvu inatoka hapa. Na ikitoka, mtu ambaye amefungua moyo wake, haya maneno yanaenda kuwa vile vile kwenye maisha yako, ya kwamba yule Goliati wa maisha yako anaenda kuzama iitwapo leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Yule Goliati anaenda kudondoka kwa jina la Yesu. Goliati anaenda kuachia maisha yako kwa jina la Yesu. Yale matukano ya Goliati yanaenda kukoma kwa jina la Yesu. Hebu sema nayafunga, nayafunga, nayafunga. Hebu sema nayafunga kwa jina la Yesu. Baadaye akamwambia Goliati, wewe kichwa chako kitakuwa halali yangu. Ukisoma Biblia, Goliati anasema akacheka kwa dharau, mwache acheke. Hebu sema amen. Habari yako ni kwamba amecheka hata ulipokuja leo ibadani. Amecheka. Hebu sema amen. Ulipokuja leo ibadani amecheka. Akasema mwache aende kwa sababu huwa hatuoni anachokifanya. Mwache aende kwa sababu huwa hatuoni matunda anayoyapata. Kumbe kawaida ya Goliati huwa anacheka. Daudi baada ya kuona amechekewa akasema sasa wewe nitakupiga. Hebu sema nitakupiga. Bado Goliati anaona hapana, amebeba, yuko na wabeba silaha. Yaani Goliati ni jitu kubwa, nyuma yake lina watu wengi kama sita hivi, wanaitwa wabeba silaha, wapambe wa Goliati. Wamebeba yale masilaha, wamebeba mikuki. Kwa hiyo Goliati akiwa anapigana, mikuki ikiisha, mbeba silaha anamwambia leta. Daudi akachukua mawe matano, kayachota mawe matano. Daudi kipindi anaongea ni anamfuata Goliati. Hebu sema amen. Kayashika lile jiwe moja, analizungusha huku anamfuata Goliati, na Goliati akiangalia anamuona katoto haka na kenyewe, lakini Daudi anaenda tu, analijua neno moja tu kwamba mimi nitakufuata kwa jina la Bwana wa majeshi. Hapa Ufufuo tunayo mawe mengi ya kutosha, tutazungusha jiwe moja, jiwe moja hilo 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 hilo, hatutumii mengi, moja tu, moja tu, moja tu. Tutazungusha huku tunamfuata Goliati, tutazungusha huku tunamfuata Goliati, na tutakapoliachia mwisho wa ibada, nakwambia Goliati hatasimama kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hawezi akasimama. Hebu sema hawezi. Hebu sema hawezi akasimama. Hebu sema nakufuata. Hebu sema nakufuata. Hapo unaposema ndio unaenda sasa. Hebu sema amen. Anajiuliza, yaani wewe unaweza kuwa umekaa hapa unaona kama jambo halitokei, ila kule anashangaa anafuatwa, kwa sababu haya maneno unayosema roho yako imeshachomoka inaenda. Na ninasema ukimfuata haumkosi kwa jina la Yesu. Ukimfuata Goliati haumkosi kwa jina la Yesu. Goliati wa ufufuo na uzima uloa namba 5, dondoka chini kwa jina la Yesu. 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 Huyo Goliati wa ufufuo tayari huyo. Huyo tayari. Huyo nasema huyo tayari. Na yule anayekuzuia wewe kuja mahali ambapo Mungu anataka, Bwana amtokelezee. Kama kumminya amminye, ili wewe mahali fulani uende kwa jina la Yesu. Hebu sema apigwe, apigwe, apigwe kwa jina la Yesu. Sasa hebu sema amen. Daudi anamfuata Goliati. Goliati anatakiwa kufuatwa. Usikae ukasema Goliati Kayabashunurubusata. Usije ukakaa ukawaza hivi, Goliati hana nguvu. Goliati anazo nguvu. Hebu sema amen. Anazo nguvu kwa sababu kumbuka, Goliati anatukana watu, na anavyotukana watu wale, anavyotukana wale watu, wale watu walishajaribu kupigana naye ikashindikana. Ina maana Goliati ninavyozungumza ni mtu anayesimamia hata ukoo wenu, akitaka msifanikiwe. Na ndio maana, hebu sema amen. Nilijaribu kufundisha siku zilizopita kwamba kuna baadhi ya mambo huruhusiwi kabisa kuyashiriki. Mfano, kwenye familia, msiba umetokea, kama wewe umeokoka usikubali kunyoa nywele zote. Hebu sema amen. Kunyoa nywele na kuweka. Hebu sema amen. Inaitwa kipara. Mfano, jambo lingine, hata ukienda kwa mfano kule Uchagani, mgeni anavyoingia, kuwa makini sana. Kuna vifungo vingine tunafungwa bila wenyewe kujua. Mtu unaenda nyumbani kwake, anakunawisha maji ya kunawa kwenye jagi. Akikunawisha maji ya kunawa, alafu yale maji asiyamwage. Uwe makini sana. Kuna watu wengine unashangaa kwenye ndugu tu, unaenda kwa ndugu, kwa mfano vikao vya familia, mnanawa yale maji, yale maji yanabebwa, anaondoka nayo mtu. Akiondoka ameondoka na mikono yenu. Hebu sema amen. Na akiondoka na mikono yenu ameondoka na uwezo wako wa kumiliki. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima kama watu wa Mungu tu tuna uwezo wa kuona. Kuna magoriati wengine wapo kwenye familia ni wana mamlaka. Yaani mamlaka walionayo ni kwamba huwezi kuwabishia wakikwambia haya maji usiyatake au achana nayo. Kwa hiyo unajikuta tunaishi mle mle kwenye maisha. Unakuja kanisani, unaombewa, unafunguliwa, lakini kwa sababu kuna baadhi ya kanuni huzielewi. Mtu anakuja na kunawisha. Mtu akikunawisha maji, kiuhalisia yale maji yanakuwa machafu. Hebu sema amen. Kinachofuatwa ni nini? Kumwaga. Mwingine anamwaga mbele yako, mwingine sasa hawamwagi kwa sababu tu ni baba wa familia au ni kiongozi wa familia ambaye anasimama kama Goliati. Kila familia ina Goliati wake, na hata kama haonekani, yupo ambaye anahakikisha tu hufanikiwi. Hebu sema namvunja kwa jina la Yesu. Hebu muulize mwenzio sasa, vipi wewe ulinawa wapi? Tuanzie hapo. Esther, hebu simama. Esther simama. Simama hapo hapo. Esther, mikono bado ya baridi imepunguza. Hebu Yohana simama, simama. Yohana atupatie ushahidi, simama. Hebu kaguse mkono wa mama Yohana huo. Mshike tu mkono. Mshike mkono wa mama Yohana. Mama Yohana, hebu mpe mkono wako. Gusa mkono. Gusa mkono wake uone. Gusa na huyo binti. Unafanana? Pima tena hapo, ngoja. Wa baridi. Umeona? Sasa wewe umeona leo wa baridi. Naomba nikutolee mfano, sawa? Kaa. Mungu atakusaidia, kaa. Huyu binti yangu alienda kwenye vikao vya ukoo. Hajaniambia, lakini wakati tunaomba hapa nimeona hicho kitu. Maji. Mikono yake ametoka kwenye mabaraza, mkono wake ukawa wa baridi kama anakufa. Yaani ni wa baridi kuanzia hapa mpaka hapa. Yaani ukiweka hivi kwenye sehemu, akikugusa hivi unaruka kwa sababu hata ya ile baridi. Hebu sema amen. Sasa kama kuna baraza la ukoo mtanisamee. Tunamtafuta Goliati. Hebu sema amen. Tunamtafuta nani? Wa familia. Ameenda kwenye baraza, mkono ukawa ni wa baridi kutokea hapa mpaka hapa. Wa baridi, wa baridi, wa baridi. Ina maana kinachofanyika ni nini? Unapoenda kwenye mabaraza mfano, uwe makini sana yale maji yanayonawiwa yale. Sio wote mnapendana. Kuna wengine ni kweli tunapendana, lakini kuna wengine wanayataka yale maji ili wakayafanyie ibada.
Na kufundisha ukweli. Hivi unajua kwa nini shetani kuna muda anakuachia wewe uje kanisani? Kwa sababu anaamini hivi, kuna kauzi kanguo yako alishakachukuaga zamani. Kwa hiyo kale kauzi aliko nako mpaka leo anayo nguvu ya kusema hivi, si nilichukuaga kale kauzi kanguo yake na yeye akaoni na kapo mbali, tumwache aende kanisani. Ila yeye anakategemea kale kauzi kamoja kadogo. Na ndivyo ilivyo Goliati wa familia, anatafuta hata nywele yako, anaifunga mahari, akishaifunga mahari anaitunza. Anaamini hivi, ruka utakavyoruka hakuna utakachokipata. Hebu sema amen. Yaani anaamini ruka utakavyoruka hakuna utakachokipata. Kama kuna vitu huwa ni vya muhimu sana wanangu, naomba nizungumze leo. Goliati huwa hatokei nje. Goliati anatokea ndani mle mle kwenye familia, anasimama tu kwa niaba ya Goliati, na Goliati mwingine anasimama nje ya familia. Biblia inasema hivi, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Sijui tunaelewana? Hebu mwambie mwenzio, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa mwambie sio nyumbani mwake, mwambie nyumbani kwako. Kwa sababu ukiwa unasema nyumbani mwake, kuna namna, kuna kakitu kanatoka, unajitenga nako, unakuwa kama sio wewe. Sio wewe. Ili uelewe, iko hivi. Goliati akisimama anatafuta, au mchawi anatafuta kakitu kadogo. Yaani anaweza kwenye kukuroga kwako alinyoaga nywele akaondoka nazo. Hebu sema amen. Akakata kidogo akachomoka. Au unaenda saluni, mtu anakunyoa zile nywele zile, mtu anakuwa ana oda kwamba zitenge. Akichukua ile nywele anafunga, alafu anakuachia wewe uendelee kwenda wapi? Ibadani. Wewe kukumbuka kwamba hivi mimi kwenye maisha yangu hivi zile nywele ambazo nilinyolewaga zilienda wapi? Nianze kuziombea kule ziliko. Hilo wazo huna. Na kuna muda tatizo lako wewe lilianziaga ndotoni. Kuna baadhi ya watu wako hivi, ulishawahi kuota ndoto unaumwa, ukaamka ukawa unafanya nini? Unaumwa. Na adui yuko hivi, kuna muda anayapitisha mambo ndotoni, ila aliyapitisha zamani sana. Unapookoka yeye anayo siri ya kukufunga wewe. Na ndio maana kuna vimisemo mtaani huwa vinasema aliyekuloga alishakufa. Ina maana alikufaje? Kwamba alichokiloga hatukijui kiko wapi. Yaani ina maana aliyekufunga kuna namna alikufunga na hayupo tena wa kufanya nini? Kukufungua. Na ndivyo ilivyo, shetani yuko mahali sasa hivi, au tunaposema adui yako yuko mahali sasa hivi, anafurahia, anajua hivi, nimekuja, huyu mtu amekuja ibadani, nimesimama kama Goliati, na kwanza mwacheni aendelee kuomba, kwa sababu hata akiwa anaomba huwa hagusi vitu vya zamani, huwa hakumbuki ile nguo iliyopoteaga ndani ilipotea kwa mazingira gani, huwa hakumbuki. Huwa hakumbuki tulishawahi kumfungaga ndotoni na ile ndoto alishaisahau, ndio tuliingiliaga pale na tumemfunga. Mwacha aende aombewe, arudishiwe nyota, akisharudishiwa nyota afunguliwe. Lakini kufunga sisi tulishafungaga, yani tukachukua nywele zake tukamlisha samaki, tukamtupa samaki baharini, na yule samaki atakapokuwa akienda akifariki, na ndo maisha yake mtu huyu atakuwa yameishia hapa. Kwa hiyo anakuwa anafurahia, anaamini ya kwamba nenda kwa mganga hautafunguliwa, nenda kwa mtu fulani hautafunguliwa, kwa sababu alikuchengea kakinyago kako. Siku moja mimi nimepita sehemu, kuna vile vinaitwa, mnavitaka vinini, kinyago kinatengenezwa kwa mfinyanzi zuzu. Kama mwanamke kinawekwa maziwa, kama mwanaume kinapigwa flat. Hebu sema amen. Sasa akichukua kile kidude anasema hivi, huyu anachukua labda anaambatanisha labda na nywele zako, anachukua anasema, tumtolee mfano nani sasa? Anasema huyu ni Furaha, ni kamini yako kanaitwa kanini kale kamfinyanzi yako ni kamdoli, ila amekaweka. Anasema huyu ni nani? Furaha. Anaenda mahali anachimba shimo, anasema hivi, kwa kuwa nywele zake Na kwa kuwa ni huyu Furaha na nimemnuiza ndo yeye, ninavunja mguu mmoja. Akivunja anasema awe mlemavu, alafu anazika mahali ambapo hupajui. Akishazika anaondoka, anaendelea na maisha yake kwingine, na wewe hata ujui. Hebu sema amen. Yaani hata ujui. Ina maana anakuacha, anasema huyu mwacheni aende kanisani kwa sababu tulishamzika. Yaani anafurahia, anasema mwache aombe, mwache aimbe, ila moyo wake tulishazika, ila uso wake tulishamzika. Na ndio maana kuna baadhi ya watu iko hivi, wale wanasiasa ambao mmeshakuwa wanasiasa utakubaliana. Kuna wengine huwa wana kaida, anazikwa siku tatu, alafu akija kufufuka wanamwambia hauawi na mtu yoyote, yaani hapotei, hafi kizembe. Ina maana na wachawi wako hivi, wanaweza kukubeba wewe mzima mzima wakakuzika mahali, yaani hapa upo na kuna mahali umezikwa, hapa upo na moyo wako, ila moyo wako kuna mahali umezikwa, hapa upo lakini mikono yako imezikwa mahali. Yaani amechukua mikono yako akaizika mahali na akasema nimemzika, mwachieni aendelee kuomba. Dalili ni zipi? Unaomba jasho linatoka mikononi. Kuna mtu ukimwangalia mikono, kuna mwingine mikono hana, lakini mwilini inaonekana kuwa mikono ipo. Huyu mtu ukimpa fedha inapotea mikononi mwake. Na ndio maana Daudi anasema sasa, kumbe dawa ya Goliati ni kukamata kichwa chake na kukufyeka, alafu kinakuwa chakula cha ndege wa angani. Na ukimpiga Goliati, wapambe hawana shida, wapambe huwa wanakimbia siku zote. Na ndio maana leo tunaachana na wapambe, tunaachana na washirikina, tunaachana na wale waliopeleka majina yetu kwa waganga. Tunamfuata mganga aliyezika jina lako, na tukimvamia leo kwenye ulimwengu wa roho, tutadai jina letu. Tutamwambia pale ambapo ulizika, twende kwa namna ya rohoni, pale ambapo ulinitupa, twende kwa namna ya rohoni. Kuna watu hapa itatokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Yaani ina maana nitasababisha leo tetemeko lisilokuwa la kawaida. Kama kuna mtu alichukua nywele zako, akachukua nywele zako, akaenda mahali akapanda mti, akasema ni ashera lako. Huu mti utakavyokuwa ukikua na matatizo yako ndivyo ambavyo yatakavyokuwa. Leo Mungu anasema ataingiza kihelehele kwa mkatamkaa mahali. Yule mkatamkaa ataenda tu atakata mti. Akikata mti wako, matatizo yako yameishia pale pale kwa jina la Yesu. Yameishia pale pale kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Yaani leo tutakapoiachia hii neema, jina lako, kuna mtu amekutega mahali, amekutega njia panda, pamewekwa vyungu na jina lako na picha yako iko mahali njia panda. Habari njema ni kwamba atatokea tu mtumishi wa Mungu mahali ambaye atasema hivi vyungu vya nini? Atavivunja kwa niaba ya Bwana, na akivunja kwa niaba ya Bwana, maisha yako yanakuwa yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Hebu sema nafungua kwa jina la Yesu. Sasa hapo unaposema nafungua, ndio ile unashangaa mtu amekutengenezea kale kamdoli, amekafungafunga na pini. Anatokea mtoto Mkristo mahali, anafika anakaona, kumbe hata haelewi, anakashika, anakafungua. Mimi nimemwona Mungu akifanya vitu kama hivi. Siku moja dada mmoja alikuwa amekaa ndani, akapita Kahama, alikuwa anakaa kwa Aunty Laura. Yule dada namjua, alikuwa anakaa kwa Aunty Laura, amekaa ndani, ametoka ibadani, ameingia ndani, akapita muuza makopo, akamwambia dada, habari za nyumbani hapo, kuna chupa? Akamwambia chupa hazipo. Akamwambia sasa chupa hazipo, lakini kuna hiyo hapo sebleni. Akasema na mimi nilikuwa sijaiona. Nikamwambia bana chukua, kwa sababu mlango ulikuwa wazi, chukua. Yule kaka alipoingia ndani akamwambia hivi, mbona ndani humo kuna nyoka? Huo si mkia wa nyoka huo? Yule dada akasema nyoka, kumwangalia nyoka mkubwa. Ikabidi wakamuua. Walivyomuua ndotoni akamuota tena yule nyoka yupo na yupo na watoto wake. Hebu sema amen. Ina maana yule nyoka kama alikuwa amekusudiwa kuleta madhara, Mungu akasema madhara haya hayatakiwi kuwepo. Mimi namtuma mtu tu ataokota machupa, lakini sura yake ni kama malaika vile. Ndivyo ambavyo itakavyotokea mwaka huu.
Atatokea mtu atakusaidia, ila kumbe ndani yake ni malaika mzima mzima kwa jina la Yesu. Atatokea mtu atakuja atakupa habari njema, ila ndani yake nataka nikwambie ni malaika mzima mzima, ni mzima mzima. Kule kule utakakoenda atatokea kwa jina la Yesu. Atatokea. Hebu sema atatokea. Na akitokea huyu malaika anasimama kushindana na bosi wako. Ina maana yatatimia sasa yale maandiko yanayosema yeye atatupigania na sisi tutanyamaza kimya. Leo tutamtengenezea adui yetu mtu wa saizi yake anayeweza kupigana naye, alafu sisi tutanyamaza kimya, na tukinyamaza kimya Bwana atashinda hiyo vita, asema Bwana majeshi. Hebu sema nimeshinda kwa jina la Yesu. Hebu sema nimeshinda kwa jina la Yesu. Atatokea mtu. Hebu sema atatokea mtu. Hebu zungumza, atatokea mtu. Hebu sema atatokea mtu. Atakayekuja huyu mtu hajulikani. Atakwambia nataka nikusaidie. Atakwambia nataka, unaenda wapi? Atatokea mtu atakuepusha na ajali ambayo hukudhania. Ndio Mungu anasema hapa ni sawa sawa. Hebu sema amen. Mungu ana kawaida ya kutumia watu. Siku moja anataka Abrahamu apate mtoto, Mungu akamtumia nani? Malaika. Malaika ila ni mtu. Anatokea mtu mwenye vumbi miguuni. Katatokea kamtu katakupa connection. Katatokea kamtu katanunua kiwanja na hakajulikani kanakaa wapi, kakikinunua baadaye katakiuza, na atakayenunua kwa bei rahisi ni wewe, na hautakutana naye tena. Ina maana ni malaika anaamua ashikilie kiwanja ili mzee Hamisi aje achukue. Ina maana ni malaika anashikilia kiwanja ili mama Jeremia aje achukue. Ina maana ni malaika anashikilia kiwanja ili wewe upate. Hebu sema nimepata. Hebu sema nimepata. Kipo mahali. Mwambie mwenzio kipo mahali. Hebu sema kipo mahali. Mwanangu, sijui mnanielewa, lakini mimi kuna mambo nawaambia tena, narudia tena. Kuna baraka inakuja.
Amen.
Kuna baraka inakuja. Mungu aliniambia kuna watu hapa hawatakuwa ombaomba tena hapa.
Amen.
Hapa. Kuna watu hawatakuwa ombaomba hapa. Hautanyanyaswa tena kwenye mashamba hapa. Tunawezaje sasa? Tunayalazimisha kwenye ulimwengu wa rohoni. Tunayalazimishaje? Kwa kuomba. Karabasundukapa. Na haya maneno unayosema yanaenda yanavaa mwili. Hebu sema nayalazimisha kwa jina la Yesu, yavae mwili, mimi nipate kile kitu ambacho Bwana ametaka nipate. Hebu sema nalazimisha kwa jina la Yesu. Hebu ongeza sauti yako, hebu sema nalazimisha kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi mimi hapa ni mtu mkubwa sana kwenye ulimwengu wa rohoni, kwenye ulimwengu wa rohoni, kwa jina la Yesu. Na kama nimekuja na ugonjwa leo hii, ninaamuru niachie. Hebu sema achia mwili wangu. Hebu sema ewe ugonjwa, achia mwili wangu. Hebu sema achia mwili wangu. Hebu sema wewe unaniijia mimi kwa upanga, kwa ugonjwa wa miguu, kwa umaskini, ila mimi leo ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi na kufyeka ewe ugonjwa. Hebu sema na kufyeka ewe ugonjwa kwa jina la Yesu. Ninavaa roho ya ujasiri. Hebu sema navaa roho ya ujasiri. Hebu sema navaa roho ya ujasiri kama Daudi. Hebu sema kama Daudi, navaa roho ya ujasiri leo. Ewe kuhani wa ukoo, leo nimevaa roho ya ujasiri. Hebu sema nakushambulia. Hebu sema nakushambulia. Achia mashamba yangu, achia afya yangu. Hebu sema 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 achia afya yangu kwa damu ya Yesu. Hebu sema ewe kuhani wa ukoo, mizimu, mizimu, achia mwili wangu. Hebu sema achia. Hebu sema achia. Hebu sema achia. Hebu sema achia kwa damu ya Yesu.
Hebu sema kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti yako. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Wewe unanisikia mimi? Hebu sema unanisikia. Leo naachilia damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia mwili wangu. Hebu sema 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 kuanzia leo hii nimechaguliwa. Hebu sema nimechaguliwa. Hebu sema nimechaguliwa. Hebu sema nimechaguliwa. Hebu sema nimechaguliwa kwa damu ya Yesu. Nimechaguliwa ili nimiliki. Nimechaguliwa. Hebu sema navaa muhuri. Hebu sema navaa muhuri. Hebu sema navaa muhuri kwa jina la Yesu. Hapa naona kuna mtu amechaguliwa. Bwana ananiambia kuna mtu amechaguliwa, na akijua tayari amechaguliwa, kuna nguvu itaingia ndani yake. Hebu sema amen. Hebu sema navaa roho ya ujasiri, na mkabili Goliati macho kwa macho. Unihui wewe. Hebu sema uniui, unichukui. Hebu sema unichukui wewe. Hebu sema unichukui, unichukui, uchukui watoto wangu, uchukui biashara yangu, uchukui chochote, na kufuata. Hapo tayari ameshafuatwa. Ungefunuliwa mashambulizi ninayokutana nayo hapa, ungejua kwamba kweli kuna mtu amefuatwa tayari. Mimi naelewa. Hebu sema amen. Hebu sema roho ya ujasiri kaa ndani yangu. Daudi akamfuata Goliati na anatisha. Daudi akamfuata Goliati na Goliati anafanya nini? Anatisha. Kumkabili Goliati ni jambo gumu gumu gumu, kwa sababu Goliati anatisha, ni jitu limepanda juu. Vile vile kanisa linaonekana halina kitu, ila Goliati na kufuata vile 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 vile. Mwachie, mwachie, mwachie. Hebu sema kwa damu ya Yesu navaa roho ya ujasiri. Ongeza sauti yako, hebu sema navaa roho ya ujasiri. Kwa nini nakwambia uvae roho ya ujasiri? Kwa sababu kuna mtu unatakiwa uvae roho ya ujasiri ndio ukabiliane na hizo roho. Usiku wa leo utakutana na mashambulizi makali. Lazima uwe na uwezo wa kuona. Utakutokea mzimu hujawahi kuuona, utakwambia kwa nini unataka uniache? Si unaelewa? Leo kuna mtu hapo anatokea usiku mzimu, utakwambia kwa nini unataka unikimbie? Alafu na wewe usiogope, unamwambia nimeteuliwa. Utakwambia kwa nini unataka uniachie? Kwa nini unataka kuhama? Wewe uambie na mimi nimeteuliwa. Ndio maana nimekwambia useme mara nyingi kwamba unavaa roho ya ujasiri ili roho ya ujasiri ikae ndani yako, ili ukikutana nalo usiku usiliogope. Hebu sema amen. Ukisoma sasa kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26 inasema Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Bwana? Wanaisraeli walimuona Goliati na wakakimbia, lakini Daudi hakumuogopa. Akasema, nani anayetukana? Nani anayetukana? Na ndio maana hata hapa ninao ujasiri wa kusema nani anayekufunga, hata kama sijui ni nani, ni nani, ni nani, ni nani. Kuna watu wamejipanga, wanasema wanangu, mkipata nafasi ya kuomba ombeni, ombeni. Kwenye ulimwengu wa roho nasikia sauti zinaniambia atahamishwa uroho, ombeni. Wewe itikia amen hivyo hivyo, sijui unanielewa. Lakini kwenye ulimwengu wa rohoni nasikia baada ya nitakapopiga kuna mahali kuna vuguvugu linatengenezwa nihamishwe. Waombaji ombeni, kataeni hiyo roho mpaka tufike. Hebu sema amen. Akavaa roho ya ujasiri akamfuata, na ndivyo ambavyo mimi leo ninamfuata. Daudi alikuja kwa jina la nani? Jina la Bwana. Hata kama akija na mapembe, wewe nenda na jina la nani? La Yesu. Yaani akikutokea usiku wa leo akikwambia wewe, wewe unamwambia kwa jina la nani? La Yesu. Hata kama akiwa anakuja anakwambia nakuchinja na kuua wewe, wewe unatakiwa hofu itoke, wewe umwambie unajifurahisha. Wewe usiongee maneno mengi, wewe sema tu kwa jina la Yesu, ndio unamshinda. Mwambie mwenzio, umemwelewa sasa Goliati kwamba anatakiwa ashindwaje?
Lazima utoe hofu. Hofu nyingine itoe. Mtu akikwambia unawezaje kufanya biashara bila kuwa na uganga, nikwambie naweza kufanya kwa sababu ninayemtumikia anaweza mambo yote. Nimeamua kumtumikia Mungu na situmii chochote, hata wakikutishia, hata kama asubuhi ukikuta kwenye biashara yako kuna madawa, usiyaogope. Ikiwezekana yafagie, tupa mbali. Hebu sema amen. Na kitu kingine, Goliati alitabiri kushindwa kwa Daudi. Goliati alimdharau nani? Daudi. Kawaida ya adui huwa anadharau. Akikuona hivi anakuona mabavu yake yale anakutisha kulingana na hela alizonazo. Alimdharau. Alimwambia Samueli sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 16 inasema, leo Bwana atakutia mkononi mwangu. Hii ni lugha ngumu ya imani. Daudi hakusema labda. Daudi alisema leo. Hebu sema leo. Yaani Goliati amechachamaa, akamwambia, amemtukana, akamwambia we ni mbwa. Amemtukana, lakini Daudi anasema sio labda leo Bwana atakutia kwenye mikono yangu. Daudi huko anamfuata Goliati anasema leo, yani sio kesho, leo. Goliati ukiwa unamfuata umwambie leo. Yaani ukibahatika kukutana naye ndotoni, wewe unatakiwa useme leo. Unataka kwenda wapi? Wewe unatakiwa umwambie leo Bwana, Bwana, Bwana atanishindia vita. Kuna wanangu wanapataga neema ya kupambana kwenye ulimwengu wa rohoni, lakini wakiingia kwenye hiyo neema hawaichukulii umaanani. Mfano, mtu mmoja jana akaniambia hivi, nilikuwa na adui yangu mmoja hapa hapa ibadani, nikasema namfyeka, eti ikaingia message kama dakika 20 hivi, yule mtu amefariki pale pale, yaani kwenye ibada hapa jana, adui yake kisu yani kimepita. Mimi ningepata hiyo neema siku hiyo ningechinja chinja hata ambao hawakupaswa kuchinja. Ningekusanya hata na washiriki kwamba mshiriki namba fulani njoo, wewe uliingia kwa bahati mbaya, sogea hapa, tega kichwa, fyeka. Kwa sababu gani? Si ndo nani Elia alipata hiyo neema. Elia anamwambia, hebu waza, Elia anawakusanya manabii wa bahari 100 na ngapi? Wako manabii wa bahari 100 ngapi? Mama mengi, manabii wa bahari wale wako wangapi? 100 kama na 50. Mtu yuko huyo anawaambia sasa, hebu shusheni Mungu wenu. Akawadhiaki dhiaki pale, baadaye wako kama 450. Akawaita pale, akawaambia sasa akawaambia nataka nimshushe Mungu wangu. Mungu wake akamshusha pale, akafanya maajabu. Jamaa likawaambia tega kichwa nabii mmoja mmoja wa bahari. Likaanza kufyeka. Biblia inasema aliwafyeka wote. Ukipata neema usiichezee. Hasa mfano kama hii semina, njoo hivyo hivyo. Hata kama ukiwa usikii kiu ya maombi, ukiwa usikii moyo wa kuomba, wewe njoo hivyo hivyo. Unakuja tu unakaa. Utashangaa tu kuna neno lako siku hiyo ambalo Mungu amekusudia ulisikie. Na leo unatakiwa useme, sio kwamba Goliati labda. Leo unatakiwa useme leo kichwa chako kitakuwa halali juu ya ndege wa angani. Yaani ukimfuata leo Goliati usiwaze nitamuua kesho. Unatakiwa uwaze anapigwa leo leo kwa jina la Yesu. Hebu sasa anza kuomba hapo hapo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa sauti yako, hebu sema kwa jina la Yesu. Ewe Goliati, achia maisha yangu. Hebu sema achia maisha yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninapiga moto kwenye ulimwengu wa roho. Naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Ewe Goliati, achia maisha yangu. Hebu sema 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 Goliati yoyote uliyekaa ndani yangu. Mpe mtu mtoto. Mtoto nani? Sharaba kapando. Hebu sema Goliati yoyote uliyekaa kwenye maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Leo ninaamuru niachie kwa jina la Yesu. Kama umenifunga kwa namna yoyote, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, hebu sema leo nakutupia moto. Hebu sema leo nakutupia moto. Hebu sema leo nakutupia moto. Hebu sema leo nakutupia moto kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu. Hebu sema achia maisha yangu. Hebu sema achia maisha yangu. Hebu sema leo, sio kesho, sema leo. Hebu sema sio leo, nasema sio kesho, nasema leo. Goliati wewe uliyekaa ndani yangu, hebu sema hama, hebu sema hama, hebu sema uwe ni mzimu, uwe ni mzimu na kuapiza, achia mwili wangu. Hebu sema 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 achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Hebu sema ewe Goliati unayetembea ndani yangu, unayetembea ndani yangu, hebu sema na la kulazimisha, na kulazimisha, achia uso wangu, achia uso wangu, achia uso wangu. Aliyefunga uso wako kaya bashandana. Haya, nimekunyang'anya hiyo mamlaka ndani yake. Goliati uliyekaa kwenye familia yake, unatembea kwenye tumbo lake, umekaa kama adui. Kama Bwana aishivyo, ninaagiza, ninatokeza moto ndani yako, na yoyote aliyekaa ndani humu kwenye nyumba hii leo, yoyote aliyekaa ndani yako mwanangu, ninamtokezea moto usiokuwa wa kawaida, namtokezea moto usiokuwa wa kawaida. Kuanzia leo umefunguliwa, umewekwa huru, umewekwa huru na huru, ukawe huru kweli kweli. Viumbe vilivyokaa ndani yako hayahaga mwili huu, toka. Vilivyokaa kwenye tumbo, achia. Vipande viende, ayaachia. Vinavyotembea kwenye ubavu wa kushoto, ubavu wa kulia, tumbo la chini, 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 ayachia. Panda uende. Hebu watu wote sema kwa jina la Yesu, Goliati wa maisha yao na kushambulia kwa moto. Hebu sema na kushambulia kwa moto, achia maisha yangu. Hebu sema achia maisha yangu. Hebu anza kutupa moto hapo hapo sasa. Kaya bashondorobosaka kaya mandala bababando kapaya babando. Ewe Goliati wa maisha yangu, kila mtu anza kuomba hapo hapo, omba kwa nguvu. Kaya bando keya bababando kaya bababando ikaya babando ikaya babando kaya babando ikaya babando kaya babando ikara babando kapaya babando okoko shandala babando ikaya babando kaya babando ikara babando ikaya babando okoya babando. Omba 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 omba. Ikara babando ikaya babando ikaya babando ikaya babando ikara babando sunguru shabara babando. Omba omba sasa, omba huyo Goliati akuachie. Omba Goliati akuachie. Wewe achie. Hey. Hey, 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 hey. Uwe ni mzimu, achie. Shapa yapa. Mwanangu, unao roho ya ujasiri tayari. Nimekwambia, mwambie leo, mwambie ni leo, mwambie ni leo, sio kesho. Leo, leo, sio kesho. Mwanangu, hapana ya mkesha leo. Tumia dakika chache, moto, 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 moto. Omba, jaa roho ya maombi. Kaya bashaka. Omba, omba, omba. Leo, sio kesho, sio kwenye mkesha, sio Jumatano, sio Jumapili, sio siku ya mwisho. Leo, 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 leo. Wewe unakaa kwenye macho yangu moto, unakaa kwenye tumbo langu moto, wanaotaka ufe moto, wanaotaka upotee moto. Ebakaya bendeke bandaka bashandala babando. Keyemando kabaya babando. Ikala babando kabaya. Kuna mzimu, kuna mzimu hapa. Omba, fyeka shaka yake. Babu huyo Goliati, fuata leo.
Shete ke te te ke pa. Shete ke te ke te pa. Wewe unanijia kwa uchawi, wewe unanijia kwa presha, wewe unanijia kwa kisukari, wewe unanijia kwa magonjwa, wewe unanijia, wewe mtajie, mwambie unanijia kwa umaskini, wewe unanijia kwa kukosa kazi, wewe unanijia kwa presha, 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 presha. Ila mimi leo nakuijia kwa jina la Bwana majeshi. Hebu muendee kwa jina la Bwana majeshi. Shakatatata sondo shetelebabando hebu tembea mpaka baharini sasa. Shetelebabando, tembea mpaka baharini, tembea mpaka baharini, tembea, tembea mpaka baharini. Keteteteleleba iyabashetelebaba iyabashetelebabando oroboshe, tembea mpaka baharini, tembea. Kuna mtu unaota ndoto za baharini, tembea. Omba, kuna tembea, wewe sema tu nawafuata kule kule baharini, nawafuata baharini, nawafuata baharini. Kama unaota kwenye misitu, omba, wewe sema nawafuata. Omba, omba, omba mwanangu, omba. Wafuate, wafuate. Wanaotaka kuharibu ndoa yako, fuata. Vunja huyo Goliathi leo, sio kesho. Leo nakutangazia ewe Goliathi wa kanisa, ewe Goliathi unayenipiga, unanipiga kwa habari ya uchumi, ewe Goliathi unayenishambulia, ewe Goliathi unaweka kwenye maisha yangu, ewe Goliathi unaweka kwenye kazi yangu, natokeza moto. Kuna mtu umedaka moto wa maombi, hivyo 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 hivyo, endelea, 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 endelea. Kayada jedeke branda zandeke brandeke bazanda kaprebabanda kaprebando kaprebanda kapashonto kabranda karabandeke brababando. Kwa jina la Yesu, achia haya, mwachie huyu mama, achia huyu mama, achia huyu mama. Wewe Goliathi, wewe, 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 panda wende, panda wende, panda wende, panda, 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 panda. Huyo anapanda, anapanda huyo. Huyo amesimama kama Goliathi kwenye familia huyo. Shapa sheketete shakata, moto, moto, moto. Huyo, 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 huyo. Huyo malaika, kamata, kamata huyo, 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 kamata. Amekaa juu huyu mama, amekaa huyu mama miaka ya kutosha. Shapiapa, shepiapa, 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 raba soto piereba sata pieka. Huyo anapanda, huyo anaenda. Hehe, panda, panda uende, panda uende. Moto, moto, moto. Kwani umekaa kwa mwanae? Kwani umekaa kwa watoto wake? Kwani umekaa ndani yake? Shakapreba bando, tereba bando, yabashendele bando. Moto, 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 moto. Ii, mashototo. Wewe, hey, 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 hey. Shete, shata, ta, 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 ta. Moto. Wewe chini. Umezaliana ndani yake. Umezaliana ndani yake. Wewe nakuona wewe. Wewe, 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 wewe. Shaka ya. Yoyote mwenye jini ndani, naamuru ile jini toka. Yoyote mwenye pepo ndani, naamuru ile pepo toka. Naamuru yoyote mwenye mizimu ndani, naamuru huo mzimu toka, toka, toka. Waambie leo sio kesho, leo sio kesho, leo sio kesho, leo sio kesho, leo sio kesho. Shaka, piga wanangu, omba. Shaka na babando, waambie leo sio kesho, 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 sio kesho. Nasema sio kesho, sio kesho, sio kesho, sio kesho, sio kesho, sio kesho. Endelea, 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 endelea. Rabasoto shekeleba iyabashendeleba bando takachia, takachia, takachia. Roho ya hasira, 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 roho ya hasira. Toka! Ana hasira. Omba mwanangu, omba. Shapa pa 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 pa. Omba, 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 omba. Cheka, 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 cheka. Nikapapapapapa. Piga kabisa, omba. Hivyo hivyo, ndio, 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 ndio.
Waachie, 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 waachie maisha yako, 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 waachie maisha yako. Ikapaya baba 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 ndolo baba. Iyare basundolo baba baba. Iya maya mama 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 mama. Oba shendere baba ndosoto kapa. Fyeka, omba, endelea, endelea hapo hapo, endelea hapo hapo, fyeka, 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 fyeka. Mwambie Goliathi ni leo, sio kesho, ni leo, sio kesho, ni leo, sio kesho. Omba, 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 omba. Ni leo, ni leo wanangu, ni leo, saa ya kufunguliwa sio kesho, leo, leo, wedai leo. Omba kaya teke basha babasondo ikaya banda zendere babando keye basanda zendere babando. Omba, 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 omba. Fyeka kila mashetani, fyeka kila machoka, sogea shete shapa ya baba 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 ndo waliokaa ndani yako, toka, achia. Haya, moja, mbili, tatu, achia maisha yako, achia maisha yako, waachie, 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 waachie waliokaa ndani yako. Maisha yako yamefunguliwa, yamewekwa huru, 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 yamewekwa huru. Endelea, endelea, fyeka. Natembea kwenye ulimwengu wa roho. Mimi jasusi na mbinguni, jasusi jakatash. Hey, vunja kila uchawi wao, vunja kila ushirikina wao, pasua kila uganga wao. Mimi nimepasua. Inamandole bobo, ikayabashendere babando, ikayabashendere babando, ikayabashetere babando, okobosha babando, ikayababando. Ikaya babando, iyarababando, kapaya babando, soto shendere babando, ibaya baba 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 babando, rebakaya takatete, pepo toka, pepo toka, kemea, kemea, vunja uchawi wao, vunja ushirikina wao, haribu we, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Amedakwa, amedakwa, amekamatwa leo, amekamatwa. Cheka huyo ebashata, cheka hapo hapo, haribu, vunja ushirikina wake, vunja madawa yake, vunja madawa yake. Shaka ya bande rabaka ya babando karababando sundo babando iyabashetele bababando iyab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 ashete. Moto wa maombi, choma hilo pepo, choma, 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 lichome hilo, choma, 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 choma yote, choma yote, choma yaachie watu, choma yakuachie, waambie leo sio kesho, leo sio kesho.